Kuna tofauti ya mpira ambao umekuwa ukiutazama kule barani Ulaya na mpira huu ambao umekuwa ukichezwa katika soka la nchini Tanzania. Anasema ya kwamba maneno aliyozungumza afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Bwana Ahmed Ally sio mazuri hata kidogo. Lakini Ali Shabani Kamwe naye pia amejibu, na hii ndio maana nikakwambia huu mpira unaochezwa katika soka la Tanzania una aina yake mpira huu. Karibu ndani ya Data Sports, jina langu ni Florence Lenatus, niko na mwenzangu, niko na ndugu yangu Bakari hapa. Tuko kwa ajili ya taarifa moja ambayo inaendelea kuleta mijadala katika mitandao ya kijamii kuhusiana na huu mpira wetu wa Tanzania, namna ambavyo tumekuwa tukiuendesha. Tatizo linakuwaga kwa hawa wasemaji, namna ambavyo wamekuwa wakizungumzia huu mpira, au kuna mambo mengine ambayo yanakuwa behind, kwa sababu haiwezekani tu kwa mtu kuja kuzungumza kitu wewe jua kuna kitu ambacho nyuma kinamsukuma yeye kuyazungumza hayo. Utamsikiliza hapa Ali Shabani Kamwe, utamsikiliza vizuri Ahmed Ally ambao wameweza kuyazungumza, afu uone aina yetu ya football ilivyo katika soka la hapa nchini Tanzania. Uko vizuri eh? Naomba basi nitumie nafasi hii kukukumbusha bwana kuhusiana na Tannice. Hawa ni mabingwa wa kutengeneza pool table nzuri na za kisasa kabisa ambao wanapatikana mitaa ya Mabibo Hostel karibu na mitaa ya Riverside. Nishawahi kuambia kuna siku nitakupa siri ya mitaa ya Riverside, lakini nikupe tu taarifa nzuri kwamba Mabibo Hostel ndiko ambako Tannice huwa wanapatikana. Pool table zao bwana ni nzuri sana. Kwa nyakati hizi ambazo watu tunasubiri World Cup, nikupe histori kidogo. Basi mida ya usiku huwa tunatumia mida kadhaa kabla ya kwenda kuisubiri game kama ya jana iliyochezwa saa 8 usiku ya Portugal na Croatia. Basi mida hiyo tulikuwa tunacheza pool table, na pool table hizo ni nzuri ambazo zinazalishwa na Tannice. Kwa kama unahitaji pool table nzuri ambazo zitadumu kwa muda mrefu kama sehemu ya biashara yako, basi watafute Tannice. Kwa vizuri?
Niko vizuri.
Wachina huwa kuna namna ambavyo wanasalimia, nimesahau, lakini wa Korea mimi nawafuatilia sana. Wa Korea sasa hivi tungekuwa tunasalimiana nyaseyo. Sasa hapo ukiambia nyaseyo na unainama unasema
Mimi nakujibu kwa Kichina si yao.
Sawa bwana, nataka kwanza tumsikilize Ahmed Ally namna ambavyo amezungumza, namna ambavyo Ali Shabani Kamwe amejibu. Yaani kuna namna Ali Shabani Kamwe amepiga chenga hivi fulani ya kumkataa Ahmed Ally, japokuwa kuna namna alienda kuzungumza kwenye media nyingine, lakini tutazungumza hapa katika level fulani ya mpira wetu wa Tanzania, uone sasa utofauti ya hili soka la Tanzania na lile ambalo tumelishuhudia barani Ulaya. Tumsikilize Ahmed Ally, baadaye utamsikiliza pia hapo hapo bwana Ali Shabani Kamwe.
Kombe la CRDB sio tu zuri Memo, lakini pia ndiyo taji kubwa zaidi katika ligi ya Tanzania, katika mpira wa Tanzania. Exactly, katika mpira wa Tanzania ni kubwa ukilinganisha na mataji mengine, na ni kubwa ukilinganisha na aina ya timu ambazo zinashiriki kwenye mataji mengine.
NBC.
Sisi huo mimi huo mjadala siwezi kuingia kwa sababu makombe yote haya yako na haya mawili ya NBC na CRDB. Yote hayo yana sponsors ambao wanaweka hela, si ndio? Ambayo yanahitaji mileage vile vile. Kwa hiyo mjadala wa lipi kubwa mimi siuingii, ila kombe la NBC hili la tiketi ya Champions League, ligi ya mabingwa. Sasa kama hili kombe huna miaka 5, unapata wapi nguvu ya kusimama kuzungumza na watu?
Afisa habari wa klabu mbili kubwa nchini Tanzania, mmoja amezungumza wakati ambao anajiandaa kuelekea kule visiwani Zanzibar, Pemba, kwenda kucheza fainali ya CRDB Federation Cup dhidi ya Azam FC siku ya kesho, nadhani majira saa 11 kamili za jioni kama nitakuwa sahihi kimuda, lakini ni muda huo natambua. Lakini afisa habari wa Young Africans yeye ameyazungumza wakati ambao wapo katika shamra shamra za kuendelea kufurahia ubingwa wao wa ligi kuu ya Tanzania bara mara 5 mfululizo. Kuna namna ambavyo soka letu tunakuwa tunaliweka katika hali ya mshangao kidogo. Mtu akikwambia kombe la ligi kuu halina hadhi kubwa ukikompea na kombe la CRDB Federation Cup, tuzungumzie kombe la FA, kuna namna unakuwa na doubt au wewe unaona ni sahihi mtu kusema hivyo?
Hakuna usahihi hata wa 1% katika hilo. Hata mashabiki ambao msemaji wao amekuwa akiwaambia kwamba ligi kuu halina thamani au ubora kushinda kombe la FA ambalo lipo chini ya CRDB Federation Cup, mashabiki wenyewe wakikaa pembeni wanasema hapa msemaji ni kama anatupanga. Kwa maana ni kombe ambalo wamelitafuta kwa miaka 5 mfululizo wameshindwa kulipata. Na hata ukija kwenye thamani NBC Premier League, bingwa anaokota zaidi ya milioni 600 anaipata. Achilia mbali na yale mapato ya Azam Media ambaye kama mdhamini wa ligi. Unazungumzia CRDB ambalo bado halijafika thamani Ya kombe la NBC. Kwa ni kama kuna namna ambavyo ni ajenda ambazo zimeletwa kwa makusudi katika kuwapa faraja mashabiki wa timu A na kuwadogojesha mashabiki wa timu B, kuonesha kwamba mlichokiachivu hakina ubora kuliko kitu ambacho sisi tunataka kukipata.
Nimekuuliza hivyo purposely kwa sababu nakumbuka kipindi race ya ubingwa ilikuwa hivi hot.
Ndio.
Nakumbuka maneno ya Ahmed Ally, alisema katika makombe mawili makubwa lazima kuna kombe moja ambalo tutagawana haya makombe mawili, akiwa na maana ya FA pamoja na kombe la ligi kuu. Lakini leo yupo kwenye fainali ya FA, anaona kombe la ligi kuu kama kombe ambalo halina ukubwa huo ukikombea na kombe la FA. Najaribu kumuelewa kwa namna ambavyo umezungumza kwamba pengine tunamweka katika level ya kuthaminisha kile ambacho wao wanaenda kukipambania kwa muda ule, kwa maana FA, hiyo FA Cup dhidi ya Azam FC, japokuwa bado hawajakiachieve hicho chenyewe ambacho anakitetea, lakini ni kudogodesha pengine na kuwafanya hawa mashabiki wa Yanga wajihisi kama vile hicho walichoweza kukichukua hakina thamani kubwa kama hicho ambacho wanasimba wanaenda kukipambania. Labda katika taswira ya mpira wa kisiasa unaweza ukaweka hivyo kwamba huyu anaithaminisha tu mechi yao dhidi ya Azam FC na kombe ambalo wanaenda kulipambania, lakini pia kuwadogodesha hawa wengine waone kwamba kile walicho nacho hakina thamani kubwa kama hicho ambacho wanaenda kukipambania. Kwa kuna namna ambavyo unataka kuwatoa unyonge kama ulivyozungumza vizuri, kuwatoa unyonge mashabiki wa Simba waone kitu chenye thamani kubwa this season ni kombe la FA na sio kombe la ligi kuu, kitu ambacho tunaweza tukasema it's okay kwenye swala la siasa.
Yeah. Yeah.
Lakini tukija kwenye picha ya tunasema ile picha kama picha ya mpira wa miguu kwenye klabu kubwa kama Simba, lazima uizungumzie ligi kuu kama moja ya kombe ambalo lina hadhi kubwa ukikompea na makombe mengine.
Ndio.
That's why haijawahi kuanza FA ndio ikafuata ligi kuu. Hapana, huwa inaanza ligi kuu ndio inakuja FA. Hata hizi ligi ambazo zinachezwa ndizo ambazo zinaleta washiriki wa kuja kushiriki hiyo michuano ya FA. Kwa hiyo ushiriki wa FA pia una depend na kwenye ligi nani timu ipo katika position gani. That's why timu zinazoshiriki zote zipo katika michuano mbalimbali ambazo zinahusisha ligi, ukiachana na ligi kuu kuna championship, sio ligi daraja la kwanza, la pili, sio la ngapi, zote hizo ni ligi, ila ligi kuu ipo moja ambayo ndio hii Tanzania Premier League.
Yeah.
Kwa hiyo hata washiriki unaoona wanashiriki humo kwenye hiyo michuano FA wametoka katika ligi ambazo ndizo zinawazo wapeleka kule. Kwa hiyo katika nyanja ya siasa Bakari, unaweza kuwa unamuelewa ndugu yetu Ahmed Ally, lakini ukija katika nyanja nyingine ya kimpira mpira unaweza kawa unashindwa kufanyeje kumuelewa vizuri kwamba sasa FA leo imekuwaje na thamani kuzidi ligi kuu. That's why leo Arsenal, nani anakumbuka kwamba Arsenal hakuchukua FA Cup tena alitolewa na Southampton, si ndio?
Yeah.
Nani anakumbuka hilo? Nani anakumbuka Manchester City kwamba ndo amechukua FA Cup this season, si ndio?
Ndio.
Lakini pale nchini Uingereza kitu ambacho kiko remarkable, yani kwamba hichi sasa ni cha kukumbukwa kwenye ligi kuu ya nchini Uingereza 2025-26 ni Arsenal ambayo imechukua ligi kuu. Kwa hiyo tunapofika kwenye taifa fulani ikaja michuano ya mpira wa miguu, jambo la kwanza tunauliza ni ligi kuu kabla ya kuja kuuliza michuano mingine, ndio hiyo michuano ya FA. Kwa hiyo nadhani tunaweza tukaliweka hivyo kwamba yeye anaona swala labda swala la hivyo la kimpira mpira kisiasa siasa atakuwa ameliweka sawa, lakini kwenye swala la mpira ule mpira kama mpira tunaujua sisi inawezekana tukawa tuna doubts kidogo. Lakini pia nimemsikiliza Ally Kamwe, yeye anaikimbia hiyo mijadala kwa maana ya jambo lingine ambalo nisikizo tofauti na sauti ambayo mtazamaji ameiona hapo au video ambayo ameiona hapo, ni kwamba anaheshimu wale wadhamini ambao wameweka fedha katika masuala ya katika hii michuano yote miwili. Kibiashara biashara, kwa kauli ya Ahmed Ally inawezekana ikawa sio nzuri.
Ukimsikiliza Ali Shaban Kamwe, yeye ameogopa kuingia kwenye hii mijadala ya kila mtu kusifia chake. Kwa maana Ahmed ameisifia CRDB Federation Cup kwamba Ali Kamwe akitoka hadharani lazima ataisifia NBC Premier League. Kumbuka hawa wote ni wadhamini, watu ambao wameweka pesa kwenye haya makombe wakitaka liwali irudi kwa liwali. Irudi vipi kwamba usishushe thamani brand ambayo imekuja kwako kuitaka thamani. Unazungumzia NBC Premier League na CRDB Federation Cup ambayo haya Ni mabenki makubwa sana ya pesa. Mmoja kwa ligi kuu, mwingine shirikisho. Unahitaji NBC, National Bank of Commerce, CRDB. Kwanza wana ushindani wa kibiashara wenyewe kwa wenyewe. Maana yake ni benki, maana wanagombania mteja mmoja. Pili, wamewekeza kwenye mpira wetu kwenye ligi mbili tofauti. Kwa kila mmoja anataka anufaike na brand yake kwa nafasi yake. Kwa inapotokea kwa namna yote unaenda kuidogosha brand moja na kuipa thamani brand nyingine nje ya sababu za kimpira, inakuwa ni kama unataka kuwagombanisha, kuzigombanisha hizi chapa. Ni sio kitu kizuri, lakini ukija kwenye kauli ya Ahmed Ally utamuelewa sana Ahmed kwa nafasi ambayo yupo kwenye mpira wetu, sababu hawezi leo kutoka hadharani na kusema kwamba NBC kwamba ni kila kitu akati upo una finali ya CRDB. Mashabiki lazima watashindwa kukuelewa na kuunganisha doti. Ahmed Ally huyu huyu kuna kipindi alitoka alituambia kwamba Confederation Cup sio michuano mikubwa, inahusisha timu dhaifu, kwa sababu Yanga ilicheza finali michuano ile miaka mitatu miaka mitatu mbele akatengua kauli yake baada ya Simba kufika finali, akasema hii ni michuano ya mabingwa na mabingwa tupo huku.
Baadaye akaja
Kwa unaona ni muendelezo wa kauli zake ambazo huwa anazongea na baadaye anazigeuka. Kesho Simba akitoa ubingwa huu atasema kwamba NBC ndio taji kubwa kuliko CRDB. Kwa hiyo ni kumuelewa kwamba Ahmed Ally amevaa ule kama ni msemaji wa Simba, kwa ni kuwafurahisha mashabiki wa Simba na kuwachukiza mashabiki wa Yanga. Lakini ukija kwenye sababu za kimpira ni mjadala ambao hauna afya kwa maendeleo ya mpira, kwa sababu mwisho wa siku inabidi tuzilinde hizi chapa ili hata mdhamini ambaye leo yupo nje ya mpira aone kwamba
Sababu ukimwambia mdhamini fulani yani hilo kombe halina hadhi kubwa ukilinganisha na la kwetu, direct pia unazungumzia pesa pale. Si unajua?
Ya, ndio.
And of course inawezekana NBC Premier League haina fedha kubwa sana. Inawezekana labda ni hivyo. Ukikompea pia na thamani ya hizi timu, namna ambavyo wamewekeza, fedha ambazo wanazitumia kwa msimu mzima, inawezekana ikawa hazitoshi hata kuliko fedha ambazo wanazipata baada ya kuwa mabingwa. Ile title ya kuwa bingwa ndio ambayo ni kubwa zaidi kuliko hata hizo fedha ambazo wanafanyeje wanaziweka. Sio kama unanielewa vizuri.
Nakupata.
Kwa kuna muda inawezekana ukawa unazungumza hivyo lakini inakuwa inadogodesha maybe. Yani inaenda inadogodesha hata ile thamani ya kile. Unajua ukisema huu mpira una thamani, thamani fulani. Thamani inaenda moja kwa moja kwenye kiasi gani cha fedha ambacho unaweza ukakipata kupitia huu mpira. Sio kama unanielewa vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo ukiniambia huu mpira una thamani, mimi direct mawazo yangu ni kwamba thamani yake inaendana, thamani yake, yani thamani yake unaizungumza ni swala la fedha, yani gharama mpaka kuweza kuupata huu mpira yuko vipi.
Yeah.
Kwa hiyo ukisema kombe fulani labda halina thamani maybe au ni dogo, yani ni dogo ukilikompea na kombe lingine, kuna namna ambavyo inaenda direct pia kwenye masuala ya finance kwamba pengine ushawishi wake kifedha ni mdogo ukilinganisha pia na ushawishi wa kombe lingine. Ila unaweza ukamuelewa pia kwa namna ambavyo umemuelezea vizuri kwamba tengeneza tu confidence kwa mashabiki wako, it's okay, lakini pia kuwadogolesha wengine.
Na kwa kuongezea hapo Florence ni kwamba mshindi wa CRDB Federation Cup ambayo anaenda kushiriki mashindano ya CAF Confederation Cup ambayo ni shirikisho. Mshindi wa NBC Premier League anaenda CAF Champions League ambayo ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni ligi ambayo Simba na Yota leo kesho kwamba hawezi kufanya vizuri kwenye michuano hiyo. Leo hii Simba akishiriki shirikisho, Yanga kashiriki klabu bingwa, automatic Simba amefeli kwenda shirikisho. Kwa hata yeye anapambana kwenye ligi apate nafasi ya kushiriki Champions League. Ni maneno ambayo yamekuja kwa sababu ni wakati ambao Simba anataka kumaliza msimu akiwa na kombe lolote kubwa kwenye ligi yetu. Kwa hiyo nafasi pekee iliyobaki ni kushinda CRDB Federation Cup. Mimi naamini kwamba kama ikitokea Simba na kwenye mpira inawezekana akapoteza fainali yake dhidi ya Azam, Ahmed ataitengua kauli yake.
Kweli?
Ya, hawezi kusema tena kwamba CRDB ni kubwa, anajua nishalipoteza tayari. Atarudi kwenye muungano.
Okay. Sawa bwana. Bwana, hilo ndio ilikuwa moja ya kubwa zuri ambalo tumeliona huko, tukasema tunaweza tukalijadili hapa ndani ya Data Sports kipindi hichi ambacho tunaendelea kuzisubiri zile taarifa za usajili katika meza yetu ya Data Sports TV ili tuje tuweze kukusogezea vizuri ujue sasa bwana kinachoendelea ni hiki ni hiki na hiki. Lakini moja ya taarifa ya uhakika kabisa ambayo niko nayo mimi ni moja inatoka Fountain Gate ya yule bwana mdogo Bushiri anaelekea Genk ya nchini, yule Chuga anaenda Ubelgiji, na taarifa pia Young Africans walikuwa wamemkodolea macho, lakini pia ikashindikana.
Chuga.
Azam FC nao pia walikuwa wameshaanza kumtamani, lakini pia ikashindikana. Lakini taarifa nyingine ambayo inajulikana ni kwamba Prince Mpumelelo Dube ameshaondoka kwenye kosi ya Young Africans na kujiunga na klabu ya Hard Rock lakini nchini Zimbabwe. Moja nimefuatilia kujua sababu za Prince Dube kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans ni sababu zake mwenyewe personally, yeye kama mchezaji. Sio kwamba Yanga walikuwa hawamhitaji, no. Yanga walikuwa wameshaonesha interest Ya Prince Dube kuendelea kusalia katika kikosi chao cha Young Africans. Lakini pia taarifa zingine ni kwamba kulikuwa pia na ofa kutoka Libya ambazo zilikuwa zilikuwa mezani, tena ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko hata ambayo Young Africans walikuwa wameiweka. Kuna klabu zingine huko nchini Algeria nasikia nazo USM Alger nao pia walikuwa wameshaonesha interest ya kumhitaji Prince Mpumelelo Dube.
USM Alger. Yeah.
Kwa hiyo Dube mwenyewe ndo aliwaambia viongozi wa Young Africans kwamba anahitaji kurudi nyumbani kwao Zimbabwe, aende akacheze soka kule nyumbani kwao, kwa sababu kama ni swala la fedha basi angekuwa na interest ya fedha, basi angeenda Libya au mataifa mengine ambayo yalikuwa ameweka fedha nyingi kuwazidi wao Young Africans. Sasa ile kitu ambacho wanajiuliza, ukimwona mchezaji paka amecheza football afu baadaye akachagua kurudi nyumbani, huwa wengi huwa wanaona kama vile tayari maisha yake ya soka yanaelekea ukingoni. Ndio inaonekana hivyo.
Imekuwa ikionekana hivyo, inategemea na ushindani wa ligi ambayo wanaenda. Leo hii wachezaji wengi wa Ujerumani kuchezea Bayern Munich ligi, yani timu ambayo inashiriki kwenye ligi yao, kwao ndio imekuwa ndoto yao kubwa. Kwake sio fai kuchezea Premier League au La Liga, kwake ni kucheza nyumbani, lakini kwenye klabu ya Bayern Munich. Uamuzi wa Dube kurudi kwao ni uamuzi ambao umekuwa based na maamuzi ya kifamilia.
Nadhani
Ni kama familia imeamua kwamba rudi nyumbani, huku ukiangalia kwamba kipindi ambacho alikipitia, muda ambao alikuwa kwanza Azam, alipitia majeraha mara kwa mara, baadaye alipojiunga na Yanga kulikuwa na kesi yake, jambo likawa resolved, lakini baadaye akapitia kipindi kigumu mpaka mashabiki wakamsupport, wakampa faraja. Hata ukienda kusoma statement yake na hata ya mke wake, unaona kwamba kuna mazingira fulani walipitia, wanahitaji kurudi kwenye ardhi ya nyumbani kwao ili kuna vitu vikae sawa, labda kule atarudi kwenye ubora wake, kwenye psychological na hata kwenye ubora wake miguuni.
Sawa. Bwana, shukrani sana ndugu yangu Bakari. Tumemaliza hilo. Mimi naitwa Florence Renatus, nyuma kamera alikuwa Alpha. Tutakutana wakati mwingine. Bye bye.